Tumerudi, mwingine wameingia, wengine wameshuka, na tunaendelea na mada yetu ya pili. Kwa wewe uliokosa na mada ya kwanza, basi tena siku nyingine. Mada ya pili inasemaje?
Mada yetu ya pili inasema hivi: je, unadhani ni haki kwa serikali kudhibiti mavazi?
Ehe, tena mimi ninavyoona serikali waanze na Wamasai.
Hawezi kusubutu. Hii ndio inadumisha, inatangaza Tanzania kwa kuvaa shuka.
Mavazi tena, mavazi gani tunaongelea leo?
Tunaongelea mavazi ile wasiliwali anateremshwa hivi, wanasema kitosi ya Mbagala, na ile wadada ambaye anafaa ile fupi sketi anakuwa passport size anaishia hapo.
Yaani ya uchi uchi. Lakini wewe nyewe Masai mko uchi.
Inakuwa nusu. Sisi anatangaza upepo wewe tazama, mimi na wale wanafaa siliwali hapa Sadalama, nani ana enjoy?
Haya, kutokana na katiba yetu inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuvaa nguo anayotaka.
Tena kwenye ibara ya nani ya 15 kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano.
Ehe, kila mtu ana haki ya kuvaa nguo anayotaka. Sasa je, wewe kaka hapo unaona kwamba serikali idhibiti kutokana na wenyewe wanasema kwamba kila mtu ana haki ya kuvaa nguo ana uhuru wa kuvaa nguo anayotaka?
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba serikali uwezo huo inao, ila sasa yani ni kama imejaribu kutoa changamoto kwa upande wa elimu, kutuelimisha kwamba labda vazi la taifa itakuwa hili, watakaohusika na watu fulani kwa upande wa kike au wa kiume, lakini mpaka hapo mimi naona ilishashindikana kwa sababu yani hata sielewi kwa nini serikali kama serikali, kila mtu anaishi kwa mujibu wa sheria ya serikali ya nchi, lakini wao wenyewe kama wao wameshindwa kudhibiti swala kama hilo. Nashindwa kuelewa ni kwa nini.
Na dada kule unakubaliana naye kimini kitolewe kweli?
Lakini katiba inaruhusu
Sikubaliani naye kwa sababu mimi mwenyewe navaa mini.
Tuambie.
kweli.
Alafu kitu decent is inatoka na state of mind ya mtu, unaona? Unaweza kwa hiyo kuleta eti matamanio, sijui ukivaa mini inaleta matamanio, sikubaliani nayo sababu hata bibi wanabakwa na hawavai mini, umeona? Kwa hivyo mtu anavyojisikia nataka kuvaa, naona avae jinsi anavyotaka. Masaa akitaka kuenda hivyo aende, kwa sababu anaona yuko comfortable hivyo. Huwezi ukaniambia nivae dera na sina mwili wa kuvalia dera kwanza, unaona? Kwa hivyo mi naona mtu avae jinsi anavyotaka.
Mimi naona hizi sheria zao zina upendeleo, kwa sababu utakuta mambo mengi wanayoyasema wameyaelekeza kwa wanawake zaidi na sio kwa wanaume.
Sawa.
Kaka kule.
Katika ofisi, tukianza kuzungumzia katika mavazi ya ofisi, yanakuwa ni tofauti kabisa. Inatakiwa kwa sababu pale watu wengi wanaenda kupata huduma pale. Unaona, watu wanaenda kupata huduma pale. Kwa hiyo unapokuwa umevaa vibaya au kwa mwanamke ambavyo umekuwa hujajistiri vizuri katika mwili wako, inamaanisha kwamba unakuwa sasa hauko katika kazi. Umeona, hauko katika kazi. Hata yule ambaye anakuja kuchukua huduma kwako pale anakuwa hakuchukulii serious kama unafanya kazi.
Mimi siongelei wale wanaofanya kazi pale, naongelea wale wageni wanaokuja pale, hawaruhusiwi kuvaa hivyo.
Ndio, ndio, ndio. Wale wageni,
Ehe, kama mimi nikienda TRA, umeona, labda mimi nikienda NIDA siruhusiwi.
ndio, ndio.
Lakini ndio anachosema kwamba kwa nini hizi sheria zinakuwa zinalenga sana kwa mwanamke na sio mwanamme.
Mi nafikiri ilipokuwa inatungwa hiyo sheria walifikiri wanadamu wanajitambua kwamba wao ni tofauti na wanyama, lakini sasa hivi mwanadamu amekuwa hajitambui. Anavyoona mnyama anatembea yuko uchi, na yeye anasema kwamba anaweza akaenda hivyo. Kwa hiyo hawakujua kwamba watu akili zitafyatuka.
Eti kujua kwamba akili zitafyatuka.
Kwa hiyo na kila kitu huwa kinarekebishwa kufuatana na hali inavyokwenda. Teknolojia inabadilika, vitu vinabadilika, kwa hiyo na sheria inabidi ibadilishwe, kwa sababu wote wawili, na mara kwa mara tukiangalia katika makabila yetu, mwanamke huwa anachukuliwa tofauti na mwanaume, na wanaume walikuwa mara kwa mara hawatembei uchi. Kwa hiyo wakawa wamechukulia nafikiri general kwamba wanawake ndio wanaovutia wanaume, ndio wanaofanya nini. Kwa hiyo wakabezi sana kwa wanawake, lakini sasa hivi imeshaonekana kwamba wote wote zimefyatuka kichwani.
Kuna kitu ambayo nafikiria kwamba kwa wageni ambao wanakuja kutoka nje ya nchi wakatua hapa Tanzania, wanaingia kwenye ofisi wamevaa nguo yoyote na waulizi, lakini Watanzania sisi wenyewe unaona mtu anaingia anasuiwa, kwa nini umevaa hivi, umefanya hivi? Nikauliza kwamba Nikawa najiuliza kwamba ni kwa nini, je, kuna usawa katika hiyo kweli? Kuna usawa?
Usawa haupo.
Ushasema mtu ambaye ametoka nje. Tanzania anajua sheria za Tanzania. Huyo tayari ni mgeni, kwa hiyo hajui. Kwa atakapokuja ataambiwa sheria za nchi za hapa ziko moja, mbili, tatu. Kwa siku nyingine atakaporudi hataweza kufanya kama alivyokuja mwanzo.
Sasa sisi tunataka tukuchekeshe kidogo ili turefresh mawazo yako. Tunasema twende kwenye comedy corner kidogo tukafunjike mbafu.
Habari yako anti?
Salama, mzima.
Sijambo.
Sijui nitamkuta mwenyewe.
Hivi anti, ulivyotoka nyumbani ulijiangalia vizuri?
Inakuhusu?
Hainihusu, lakini mimi kama mama au kama mwanajamii bora, ni bora nikwambie hiyo nguo uliovaa sio sahihi.
Toba. Eti eh?
Anti, sikiza nikwambie mamangu. Unajua kwa nini unaambiwa mambo baada ya shikamoo?
Sitaki kujua.
Kutokana na umri wako ni mkubwa, alafu unavaa nguo ya kitoto.
Kwa hiyo
Kwa hiyo
utarekebisha ngapi?
kwa kweli dunia imeisha. Kapita huyu kavaa kimini, kapita huyu kavaa katakei. Nikisimama sana hapa atapita lova boxer na singlet. Yamenishinda, hebu nitoke zangu mimi.
Comedy corner tunatazama mawe nifunje mbafu pale. Sasa mada inaendelea.
Sisi wenyewe tunaogopa, maana tunachukulia lile neno la kwamba money speaks, money talks. Kwa hiyo tukimwona mtu, hata sisi wenyewe hapa, kesi ndogo, mimi hapa ni maskini.
Hebu rudia kipengele ile unasema.
Money speaks, money talks.
Legeza hii.
Sasa utakuta labda mimi mwenyewe hapa nimeiba kuku huko, lazima nitafungwa, nitapeleka nani. Wakati mwingine labda ana hela na pesa yake kaiba, au labda magari nini, kwa ajili ya ile pesa itaongea, hawezi akafungwa. Kwa hiyo ni lazima anapomwona mtu kama mzungu katoka nje atetemeke, amruhusu katika ile eneo.
Sasa sio
Ndio, ni kweli pesa inaongea, lakini sio kwa kiasi hicho. Hasa nikizungumzia hii issue ya kwenda hotelini, wewe umeenda na vazi lile lile unakataliwa kuingia na kuja mgeni anaingia. Kuna vitu ambavyo vinachangia, nitavitaja viwili. Moja, tuna kitu ambacho tulirithishwa kutokana na ukoloni, ile inferiority, kwamba sisi tunaonekana siku zote vya kwetu
Hiyo uko chini, kujiona uko chini.
na wale ni wa juu. Sasa hiyo dhana mpaka leo haijatutoka. Ukimwona mzungu unaona kama Mungu, si ndio? Lakini si ni binadamu tu kama sisi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho labda kitakuwa kinafurahisha ni kwamba sisi zamani tulivyokuwa tumezoea, sasa ukienda sehemu kama ile lazima ujipange, si ndio? Mwingine anavaa suti, anafanya nini, mambo kibao, si ndio?
Ujikoki. Ndio.
Alafu sasa unashangaa mlinzi, wewe unadhania hiyo kichwani, alafu shangaa mtu anakuja ghafla na kanda mbili, si ndio? Haeleweki, anabukta. Lazima ujiulize mara mbili, huyo mtu atakuwa kweli mteja au kibaka, si ndio? Kuna vitu kama hivyo ambavyo vinachangia. Sasa mimi sisemi moja kwa moja kwamba sikatai moja kwa moja kwamba sijui pesa inaongea, ndio inaongea, lakini kuna hivyo vitu bado tunavyo kichwani.
Mama pale, nini kifanyike?
Unajua kitu kikishakaa kwenye akili, kuja kukitoa ni elimu ambayo itabidi chukua mkondo wake. Na hii elimu inabidi si kwa watu wa kijijini tu au kwa watu ambao hawakusoma, kwa sababu hii ambayo kwa wenzetu wanaita inferiority complex, ile ya kujidhania kwamba mimi niko chini, yaani haina mkubwa, haina mdogo, haina msomi, haina asiyesoma, haina kiongozi wala asiyekuwa kiongozi.
Ko chini. Ndio.
Kwa Tanzania tuna hiyo sana.
Naiomba serikali ifike hatua ione aibu,
Kwa hiyo ni
sio sisi tuone aibu yenyewe, kwenye mamlaka ya juu waone aibu. Mbona kila mtu anaenda ovyo ovyo, kila mtu anaenda anapotaka. Serikali ina nguvu sana, ina uwezo sana. Yaani hili sio kwamba tusingizie madhehebu ya madini au sekta fulani, tuiachie serikali. Serikali ina nguvu vile ambavyo sisi hatujui. Serikali ikiamua itadhibiti katika upande wa mavazi, vazi la wanaume litafahamika, vazi la wanawake litajulikana, lakini kwa sababu na wao wanafahamu, ila wamesahau, wanafanya yao na sio wametuacha tufanye yetu.
Mtu anaamka anafikiria leo nivae nini, anavaa. Kwa wale wanayemzomea na yeye akishatokelezea wanamuona kama anaona kama hawana akili nzuri, ila yeye anaona yuko sawa sawa. Ila kwa mtu ambaye akiangalia kabisa anaona huyu mtu amepotea, ila wakimzomea yeye, yani anawashangaa hivi hawa, hata serikali haisemi, lakini wao wanasema hivi nini?
Ndio.
Kwa hiyo yeye anawaza kwamba huu ni mkosi. Atafuta njia ya chocho, na bahati nzuri wengine wanatembea kwa makusudi, akizomewa anatembea na kanga, na akifika mbele anavaa.
Ndio.
Unaona, kwa wale ambao hawajali sana, lakini kwa wale ambao wanajali anaenda nayo tu, anasema hawa hawana elimu hawa.
Mmewasikia Watanzania wamesema, wamenichekesha kweli. Yaani hapa ukicheki wale waliokuwa wanakataa wale, yaani hapa inaelekea kwamba walikuwa wanakataa kwa lengo hili moja, hisia zao zilikuwa zinavurugika kabisa. Ishu sana inaonekana wanavyosema sio sana mtu kuvaa nguo fupi, lakini ile nguo fupi inachokoza kitu gani katika hisia zao?
Ndio.
Sio kuvaa nguo ya heshima, ni hisia zao, wanalinda hisia zao, wana haki.
Ndio.
Wana haki ya kulinda hisia zao. Sije ikatokea mambo ya ajabu, kwa sababu kuna kaka mwingine kasema hapa, ukifika Kariakoo mtu ukivaa vile na ni kweli wanakufanyizia.
Yaani mimi kwanza, mimi binafsi vinasema kuna vijana wanasema mtu mwanamke akipita imevaa vile wanapoteza mawazo, kama alikuwa anadaiwa anasahau madeni kwa kutazama ile, lakini mimi siungi mkono.
Lakini pia kuna dada pale mmoja akasemaje, yeye atavaa kile anachotaka yeye, kwa sababu kama katiba inavyosema uko huru. Kwa hiyo wewe unayetaka kuangalia, funga macho yako. Ukitaka kumuona, we angalia pembeni,
Haiwezekani.
Hapana, haiwezekani kweli.
yupo huru. Haiwezekani gani? Mbona tumekuachia wewe uvae shuka?
Useme ng'oa macho yang'olewe,
Mbona tumewaachia hao wavae shuka?
Mimi nasemaje?
labda ndio itakuwa ni nzuri.
Sisi Wamasai tunang'ang'ana kulinda mila ya mavazi kudumisha mpaka tutachoka sasa, na nyinyi mdumishe na mavazi ya Kitanzania yale kawaida. Sasa angalia sasa, kila neno ikizungumza nasema kimini, kwa sababu wanawake ndio mnaleta kishawishi sana hiyo.
Acha uongo, acha kuvaa shuka bwana. Alafu sasa wanavaa shuka afu ndani hawavai kitu hao.
Si upepo ipite.
Unaona? Hiyo ipige marufuku. Sawa, kama ndio hivyo, tuendeni kwa Shabani tukamsikilize leo kwenye Buzz Pops ana nini la kutuambia.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo, je, kuna umuhimu wa kudai risiti unapofanya manunuzi? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Ni kweli kwa upande wangu mimi naona kuna umuhimu wa kudai risiti pale unaponunua, unafanya manunuzi yoyote yale.
Manake genge kubwa la watu wa vijijini hawafahamu, lakini hata mjini tupo ambao hatufahamu umuhimu.
Kwanza kabisa unaponunua bidhaa, unapokuwa hujapewa risiti, ukikamatwa na kile kitu inaonekana kama vile umeiba mahali.
Kwanza ukiwa unanunua kitu au unauziwa kitu, muhimu lazima udai risiti au utoe risiti.
Umuhimu wa kudai risiti upo kwa sababu unajua ni kiasi gani cha kodi umelipia.
Na huyo ndio alikuwepo Shabani. Kinafuatia nini sasa hivi?
Sisi tunapatikana kwenye mtandao kama Facebook, Twitter, YouTube na Instagram. Kwa wale ambao mnataka kutupata sisi kwenye Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania, unatoa comment pale, unaandika mada pale, tunachangia kwa pamoja wote kila siku.
Yeah.
Na kama unataka kutufollow kwenye Twitter, unaandika @MinibuzTanzania, unatufollow na sisi tunakufollow, yani tunafollowana kama mabata na watoto wake. Kwa ule ambaye una simu ya mkononi unataka kutazama video clip ya kipindi chetu, unabonyeza namba ambayo inapita hapa chini, nyota 149 nyota 34 reli, kwa gharama ya shilingi 100 tu unatazama kipindi Engaraidu mpaka unafurahi.
Yeah.
Kwa leo tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.